Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Kajala bwana ameamua azungumze. Ni kwamba Kajala bwana ameamua aweke mambo wazi, aweke mambo bayana, aseme ukweli kuhusiana na the way ambavyo mambo yalivyo kwa upande wake kwenye mambo ya mapenzi, na pia vile vile katika siku yake ya birthday tunakumbuka kwamba amefikisha miaka 40 na ameshafanya party, na birthday bwana imekuwa na mambo mengi, na nimejitahidi kuripoti almost kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea katika party hiyo. Na this time around bwana nataka nizungumzie kuhusiana na exclusive interview ambayo ameifanya Kajala. Na katika hii interview ambayo Kajala ameifanya bwana, amezungumza mambo ambayo kidogo ni mazito, naweza kusema hivyo, ni mambo fulani hivi mazito na ni issue ambazo zilitokea before. Ilikuwa ni moja kati ya skendo ambazo sidhani kama wabongo wanaweza wakaisahau. Skendo ya Harmonize kutaka kudate na Paula, wakati huo ana mahusiano na Kajala. Mambo yalikuwa ni mengi na watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba bwana, imekuwaje hii? Ili swala ni kwamba Paula ndo kipindi hicho ni kweli kwamba Harmonize alikuwa ndo anamnyapia nyapia Paula, au ni kwamba tayari alikuwa ameshaanza kudate naye. Kwa mujibu wa Mange Kimambi akajaga akasema kitu ambacho kidogo kilikuwa ni cheusi zaidi. Mange bwana alisema vitu fulani hivi ambavyo vilikuwa ni vyeusi, akasema kwamba Paula na Harmonize walikuwa na mahusiano before, way back, kabla ya Harmonize kuwa na mahusiano na Kajala. Ndio maana hata katika video ambazo zilikuwa zinavuja ni kwamba zilionyesha katika conversation ambazo Rayvanny alizivujisha huko mitandaoni zilikuwa zinaonyesha kwamba Harmonize alikuwa anamwambia Paula kwamba siku hizi unipendi kama zamani. Yaani siku hizi umekuwa unipendi kama zamani. Sasa hii inamaanisha kwamba huyo binti alikuwa na mahusiano na Harmonize zamani. So hiyo ndio point ambayo Mange Kimambi akaitumia kuvumisha habari kwamba Paula alikuwa na mahusiano na Harmonize, then baadaye Kajala akawa na mahusiano na Harmonize, na akasema Mange kwamba Harmonize ametembea na wote, yani kwamba hawa wawili wameshare mwanaume, na hicho ndo kitu ambacho Kajala amedai kwamba kinamkera, kinamuumiza sana, kwa sababu hizo habari hazina ukweli. Umeona bwana, hivyo ndivyo ambavyo Kajala amezungumza. Yani kwamba hiyo issue ndio issue ambayo yeye inamtafuna na inamkera, na sio kwamba inamkera yeye tu, hata Paula na yeye mwenyewe pia naye inamkera sana hiyo issue ya kusema kwamba yeye Kajala na mwanaye wameshare mwanaume. Yani na Kajala mwenyewe alimtaja bayana, alimtaja Hamo. Umeona? Akusema kwamba mshare mwanaume, yani hakuficha ficha chochote, alienda straight kwamba issue ambayo yeye inamkera sana na inamuumiza, na sio yeye tu, pamoja na binti yake pia Paula, ni issue ya watu kumsema kwamba yeye ametembea, wameshare mwanaume, yani wameshare mwanaume mmoja ambaye ni Hamo. So hicho ndio kitu ambacho Kajala mwenyewe amezungumza. Msikilize hapo. Hii ni issue ambayo ameulizwa kwamba ni kitu gani ambacho kinakukwaza sana, unatamani watu wasikizungumzie kabisa huko mitandaoni. Kajala akajibu hivi.
Hata Paula mwenyewe kinamboa sana kusemaga kwamba mimi na Paula tumeshare amewahi kudate na Amo.
Unaona bwana, so hicho ndo kitu ambacho Kajala amefunguka kwamba hicho kitu kinamkwaza, kinamboa, na anawishi hata huko mitandaoni watu wasingekuwa wanazungumzia hizo habari. Umeona bwana. Sasa hapa bwana kuna comment hapa za wadau. Nataka nikusomee hapa comment ambazo zimejitokeza za wadau huko mitandaoni kuhusiana na hiki kitu ambacho Kajala amekiweka wazi au amekiweka bayana bwana. Ni issue nzito kweli kweli, ambapo kuna mtu hapa, kuna page hapa zimeripoti page tofauti tofauti. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba mpaka sasa hivi, mpaka mimi pia nimetamani kulia. Maisha ya usuperstar ni magumu sana, kwa sababu kuna muda unafikia Watanzania hawakuelewi hata usemaje, ila ndo hivyo tena, Mungu anajua ukweli. Unaona bwana, hiyo naona watu kidogo wameanza kuelewa wakati mgumu ambao Kajala na mwanae wanapitia, kisa tu wao ni macelebrity. Unaona bwana, ustani gharama somehow, ndo kama hivyo sasa. Haya, kuna page nyingine hapa wamekuja wameripoti pia, wameandika kwamba bwana, kitu kinachomuumiza kusikia kuwa yeye na mwanae wameshare bwana. Okay, kwa page nyingine wanasema kwamba bwana, naumia sana kusikia mimi na Paula tumetembea na Harmonize. Hayo ni maneno ya Kajala. Alafu hapa chini katika caption akasema kwamba kiukweli naumia sana watu wanaposema kuwa mimi na Paula tumelala na Harmonize. Kajala amesema hivyo. Okay, page nyingine hapa wamekuja na wenyewe nao pia wamekuja wameweka hii posti.
Wamezungumzia the same thing. Hiyo habari wameizungumzia kwamba huwa naumia sana watu wakisema Harmonize alitembea na mimi pamoja na Paula. Hapo hapa chini katika caption akasema kwamba Kajala amesema kwamba moja ya mambo yanayomuumiza sana ni watu kusema kuwa Harmonize alitembea naye pamoja na Paula, huwa linamuumiza sana hilo swala. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kajala hatimaye ameshare vitu ambavyo vinamdisturb kweli kweli moyoni mwake, katika maisha yake kwa ujumla. Ni hii issue ya watu kumzushia au kumzungumzia huko mitandaoni kuwa eti yeye na binti yake wametembea na Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa bwana nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza huko mitandaoni. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment. Na kusema tu ule ukweli ni kwamba comment bwana ni nyingi kweli kweli. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake the way ambavyo yeye mwenyewe anavyoielewa hii scenario au anavyoifahamu hii situation. Nadhani unajua tena wabongo kwa kujaji watu wako vizuri kweli kweli. Sasa hapa ngoja tupitie, tuone judgment na comment za watu huko mitandaoni the way zilivyokuja kufuatia kwa hii issue ambayo ameizungumza bibie Kajala Masanja. Haya, huyu hapa anakwenda kwa jina la JCIM amesema kwamba bwana mlea mtoto mleavyo ndio akuavyo. Kuna mwingine anasema kwamba si ndio ukweli, hata mimi ndo plani zangu siku nikizishika tu nifanye hivyo hivyo. Kuna mtu anasema bwana, mtoto gani tena jamani? Si tulikubaliana kwamba yeye ni mtu mzima yupo juu ya miaka 18. Kwa mtu anasema bwana, habari mlitengeneza wenyewe, leo hii mnaanza kuikataa. Kwa mtu anasema bwana, mliyataka nyinyi wenyewe, msiseme kwamba Konde kamtumia. Okay, haya. Kwa mtu anasema bwana, ndo uache mambo ya kujichanganya. Kwa mtu anasema bwana, kweli kabisa mmeshare dudu Tango Master. Kwa mtu amesema bwana, kwani ni uongo? Sasa nyie msituchoshe kabisa, hili swala ni kweli. Kwa mtu amesema bwana, acha yaende, hiyo imeenda. Kwa mtu mwingine anakuja anasema kwamba bwana, sasa kwani kwenye kipindi chako si ulitangaza we mwenyewe, kwani sisi ndo tumesema kwenda huko? Kwa mtu anasema bwana, mtoto yupi unayemzungumzia? Huyo ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana, bado hujasahau yaliyowakuta. Kwa mtu anasema bwana, sasa kwani ni uongo? Huyu anaitwa Mage Collection ameandika hivyo. Kwa mtu anaitwa DJ D Boy Msafi anasema kwamba bwana, sasa jamani, simlitembea pamoja huko supermarket, kwani kuna ubaya? Kwa mtu anasema bwana, mtoto gani? Mtoto which? Hebu mtuambie kwanza, tuanzie hapo. Yeah. So hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na hii issue. Na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako kuhusiana na hiyo scenario ambayo inasambaa huko mitandaoni. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.